Asema ana ploti ataka kuiuza. Ni suala, mkitoka hapa mkamshika, mimi nataka, mimi nataka, ni suala tu uliza. Mungu atakupa inshallah. Mungu atupe ya hoko mwando. Ya hoko, waiwa hoko? Silikoni, peponi. Usione mmekeza hoko kana ya peponi inshallah Mungu atupe. Hoko kuna ploti baba, si kwa eka ardhuha samawatu, lakini uiddat lilmuttaqin. Bas ukiwa muttaqin title deed utapewa. Asema yeye ana ploti, akawaambia Waislamu wenzake, jamanini nina ploti nauza, jamanini nina ploti nauza. Hakuna alomtopoa, hakuna itakao. Na yeye ana shida, ana dhiki, ahitajia kweli pesa. Akatokea asokuwa Muislamu ataka kuinunua, lakini lengo na madhumuni ataka kujengea kanisa. Je, afaa kumuuzia kwa sababu ana shida? Tumefahamu hapa swala. Mimi nitakwambia usimuuzie. Sasa mfanye nini? Kuwa na imani. Kama wewe ni Muislamu kweli, Muislamu kweli kweli kweli, usimjaribu Mungu. Sikiliza, nisikilize kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia maneno haya, man taraka shay'an lillahi, man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu ni afadhali aiondoshe dunia yote kuliko kuvunda ahadi yake. Mungu hawezi kuahidi akavunda, ni afadhali. Wajua mwanadamu aweza kukuahidi kisha lakini akaangalia, huyu nikimfanyia baba nitajiharibia, potelea mbali na niitwe mimi mnafiki, hakuna neno. Lakini Mwenyezi Mungu hakuna kwake. Afadhali dunia yote iondoke, lakini asivunde ile ahadi aliyoitoa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, yoyote atakaokuacha kitu chochote akaacha lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kumwogopa nani? Allah. Mwenyezi Mungu ametukwa ahadi atampa badali njema hapa duniani na kesho. Kuwa na yakini, ukiacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi wewe utapata badali ya lile uloliachia. Si ulikuwa upate senti ukaziacha kwa ajili ya Mungu tu, Mungu atakutolea ndia upate senti na ploti ibaki. Lakini suala ni kweli, lakini haya ustadhi utuambia hayo maana utupambaza hapo sasa. Lakini mimi nakwambia wallahi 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 ni kweli. Innahu la haqqun mithla ma antum tuntiqun. Wajua katika masala ya riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa fis samai rizqikum wama tuadun, kisha akasema innahu la haqq, haya ni kweli kwamba riziki yenu yatoka kwa Mungu haitoki kwa mwingine. Mithla ma antum tuntiqun, ni mfano kwamba kila mmoja ajua yeye azungumza ni kweli azungumza na ni kweli riziki iko mbinguni. Kwa nini Mungu akatwambia riziki iko mbinguni? Kwa sababu ujue hakuna wezao kwenda mbinguni mpaka yeye akuteremshie. Kwa hiyo hakuna wezao kukufungia wala hakuna wezao kukufungulia. Na ndio Waswahili wakakwambia kama waijua panda ukaizibe. Sote tukubali iko juu, lakini kisha uneno ule ameniharibia, amekuharibia yeye na wewe wakubali msemo kama waijua panda ukaizibe. Ngojea. Tumefahamu ha? Kwa hiyo kuwa na moyo wa tumainani. Na wallahi angalia, sisi Waislamu wapesi mno, wapesi mno. Hatutaki kujua baadaye huja tukajuta. Tukawakodisha watu maduka wakazanya pombe watu, tukaona hawa bwana Waswahili bwana huchelewa kulipa, hawa kulipa haraka haraka. Kuna mwanaandani, kuna mwanaandani, biashara zitakuja shikwa na wengine, kisha tuje kulalamika hatuna tena ndia, hatuna tena ndia. Watuwekee wao bei watakazo wao, maduka yote wanayo wao, watatuwekea bei watakazo wao, wataka hutaki utakubali. Wakiamua watu wote wote hawataki tena maduka yetu, wako wapi wengine wa kufanya biashara? Tutabidi tukubali bei yao. Tuweni makini sana. Lakini ndio hayo, mimi hunena miskini masikitiko. Watu wana maadvisor walosoma business management, lakini hawana maadvisor walosoma business management ya kidini kisawa sawa.
Mungu mwando, Mungu mwando, tumwekeni mbele, tusiangalie twapata kitu gani, angalia hoko wapata kitu gani. Kuna watu mpaka leo watamani wavunde ile agreement, warudishe vile viwanda walivyoviuza, wafanyiwa munkari mtupu, hawajali. Kwambia shauri yake na Mungu wake, kwani mimi namwambia jenga? La, hii kiwanda ni changu, mimi niko tayari kukuuzia, lakini tuandikiane hapa kusijengwe baa, hapa kusijengwa sijui nini, hapa kusijengwa nini, hapa kusifanywe kitu fulani. Mimi niko tayari hii nyumba yangu nikukodishe, lakini kusifanywe umalaya, kusifanywe ushoga, kusifanywe ubasha, kusiuzwe pombe, kusipigwe disco, kusifanywe biashara ya haramu. Hili duka mimi nakuuzia ni mlango, lakini hufai kuuza mongokaa, hufai kuuza marungi, hufai kuuza pombe, hufai. Almuslimuna ala shurutihim. Wekeana agreement. Lakini yalla twende, mimi nina shida. Hoko huna shida, shida ya hapa. Angalia, raha ya duniani humalizika kwa kufa, shida ya duniani humalizika kwa kufa, dhiki ya duniani humalizika kwa kufa, starehe ya duniani humalizika. Lakini sasa suala, hoko wendako kuna starehe, kuna shida? Hoko ukiwa ni starehe, ni starehe tu. Na ya Allah, Mungu atuepushe mambo ikiwa ni dhiki. Sasa hoko sijui nani atakumalizia. Naam.